Yaani Panchi anaweza akawa domozege akakosa. Nimefumaniwa. Oa, anangu mimi njaa inauma anangu. Kwa majina naitwa Chaupepo.
Tatizo mimi yule dogo namwambiaga, yaani friji yake aligandishi.
Oa nyie. Yule si cha upepo yule. Ina maana kaondoka baada ya kuona mimi nimetimba maskani. Au alikuwa ananiimba? Maana mtoto aishi ngonjera ngonjera ni kila siku imba imba watu, hana kazi za kufanya yani. Na hata akiwa maskani mimi namwangalia sana yule dogo.
Tatizo la yule bwana yule ashinde kukaa na kitu moyoni. Sijui kama unanielewa.
Sasa kama ajikuta cha upepo, yani shamlia mapanga boy kama yote, na safari nitampepea mpaka akauke. Yes ajikuta nguli, mwana kistompede. Sasa dawa yake ndogo, tutamkanyagia kama tele za Kichina yani. Tena safari hii nitakuwa natembea na pampu skane. Kila nitakapomwona nitakuwa namjaza. Yaani mpaka apasuke kama tubo. Ndio atajua kwamba hii dunia au dua afu kwa nini hatudondoki. Yaani si ndo makontaa kitambo. Sasa kama ajikuta yeye ndo nguli keki chestede, lazima tumkanyagie kama kanyaga.
Samani dada.
Ini hit kwenye hit iko hot haipoi, ni zaidi ya pona masikio, ila maisha hamtoboi boy minuno.
Samani sana dada yangu. Mimi ni mgeni kwenye mtaa na lengo langu nilikuwa natafuta chumba cha kuishi.
Ngoja kwanza. Umesema wewe mgeni? Unatokea wapi?
Mimi nimetoka mkoa na nimekuja huku kwa masuala ya kikazi. Hivyo nilikuwa nazunguka natafuta chumba cha kuishi ili iwe rahisi mimi kufanya kazi zangu.
Oh. Hapa chumba kipo. Na tena chumba umekipata. Ila chumba kina mtu. Nahisi mpaka kesho kodi yake inaisha. Anatakiwa ahame. Hivyo basi, unatakiwa uniachie namba zako za simu ili tu akihama nikupigie simu. Basi sawa. Chumba chenyewe niko hapo wala hakipo mbali. Ila huyo mpangaji ni mkorofi, ila nitahakikisha kesho lazima ahame.
Sawa. Basi kesho nitarudi tena. Sasa atakuwa ameshaondoka tayari.
Ah, huyo atakuwa ameshaondoka. Hakuna shida dada yangu. Wewe subiria tu simu yangu. Tena asubuhi na mapema sana.
Aya, sawa, asante.
Ela ndo hiyo. Huyu kesho lazima ahame. Yaani lazima nitamfanyia figisu, ataama tu. Nyumba ya kwangu anisumbue. Kuja nipangishe watu wenye hela tena wanaotoka mkoa hawa. Watakuwa na hela kama zote.
Wa bibi hapo.
Ah, fresh inakuwaje?
Wapati mkuta hapo.
Panchi ile mgoja kwanza. Oa Panchi. Panchi.
Oya vipi? Mbona asubuhi asubuhi mwanangu kindamba tunasumbuana mwanangu, una mishe gani? Alafu sikia mwanangu nikwambie issue mwanangu. Alafu unajua ni mtoto mdogo sana. Alafu kwa umri wako ujue na mambo unayofanya ni tofauti mwanangu. Kwa sababu nakumbuka hata sister yako kuna muda ananifuataga ananicharazia kishenzi yani kuhusiana na wewe mwanangu. Mara wewe si mdogo wangu mdogo nini? Alafu nakuonaga naye juu, alafu hizo pigo unazoniletea ujue utakuja kuletea maskani hapa mapigo si ujue. Utakuja kuletea zeshen bure mwanangu yani.
Wewe sitangu ukiongea cha naye babu yule yenyewe mshamba. Wewe mwana mtoto wa kike ajue lolote babu ni geo dawa basi nijikatae basi.
Poa, unahitaji dawa gani?
Ile ya kila siku hujui yao.
Hizi pigo sizo kabisa mwanangu. Mtoto mdogo lakini mtu wa kwenda shule ule pale. Dada yake yenyewe mwanangu kila siku mwanangu mikelele mwanangu mikelele kama tuko msibani. Mdogo wangu sitaki uwe naye, mdogo wangu sitaki uwe naye. Na dogo yenyewe na king'ang'anizi mwanangu kama kupe au uba. Ila ndio hivi maisha tunaishi nao. Oya cha upepo na kusikiliza mwanangu. Naona umegandaganda sikuelewi.
Oya, e bwana da, e bwana da. Leo siko sawa sababu mwanangu Punch, mbona umepagawa? Oya, kipindi siku zile ulivyoingia pale maskani tu ulikuwa hueleweki wewe mwenyewe, lakini ulivyoondoka, oya, kimekuja chuma hicho cheusi kimevaa maguo meusi kama jambazi sugu vile. Sasa kinachonishangaza mshaji alikuwa mshali kinoma, nilitamani nimpige panga la uso, lakini we naijua.
Cha upepo. Iko unachoongea unamaanisha au ndio hivyo tu ili mradi tupate nafasi ya kuongea na mimi? Maana unajua mimi sikuelewi mwanangu, unajua ni snitch sana mwanangu. Au kawi kuniimba kila siku maskani na ripoti zako ninazo. Yaani wewe huwezi ukakaa kila siku ukaniimba mimi afu ukosa mazingira ya mission unanifuatafuata, unajua unashindwa kukuelewa cha upepo.
Oya, mshaye kusikia snitch sio mwana, mwana sio snitch. Oya, mimi sio snitch mwanangu hata siku moja. Na hichi ninachoongea leo ni cha kweli. Sio kwamba nakutania, sijui kwamba ni mbea. A a, hichi ni cha kweli. Yaani life bila chenga. Oya, akaja maskani pale. Alafu kaja na simu kubwa anionyesha, huyu mnamjua huyu? Nikamwambia huyu Spanch huyu. Yaani nilitaka kutaja lakini nimesema ngoja nikaushe. Sije kunikuta kitu kibaya bure. Nimetulia tuli. Oya, mshikaji ile sauti lake kama shetani vile. Nimesikia kwamba shetani ita motoni. Nimekausha, afu malaika akaniambia, bana mwanangu, maana wewe akija huyo anaweza kufanya kitu kibaya. Kwa yule mshikaji sio mtu mzuri. Huyo mshikaji mmoja kama jambazi sugu vile. Acha tu.
Cha upepo. Huyo mshikaji ambaye unamzungumzia yupoje yupoje yani?
Mshikaji mrefu hivi, alafu ana rangi nyekundu kama ya njano, ana rangi nyeusi, kavaa makoti, kavaa chepe fulani hivi kama wale washikaji wanafikia watu wale.
Huyo mshikaji nahisi namsoma huyo. Sasa sikia. Mtu yoyote atakayetimba maskani asiyejulikana na akiwa ananiulizia mimi, mwambieni amnijui. Na akihitaji pia kupajua maskani, mwambieni kabisa huyu mtu hayupo sehemu hizi hapa. Na hisi ulishakuapia, nadhani unaelewa dili zangu mwanangu. Kishanuka kwa upande wako. Ila wewe mwanangu una mdomo mdomo fulani hivi. Huo mdomo ufumbe. Sasa ongea ongea mimavi, mimi nikija kusikia tu maskani cha upepo kanichomesha kama kawaida yangu na kuinta. Sasa tumesomana.
Lije pila maskani, alafu nisikutaje. Alafu nataka mimi niingie kwenye matatizo. Nakutaja, nataja hadi kwenu na nawapeleka. Alafu mwenyewe hata sikuogopi. Mwenyewe mchumba tu.
Hii ni hit kwenye hit, iko hot
Anaweza akanisikia maana yupanchi kama mchawi.
ila maisha boy boy, minuno mikali sichekeshi, macho kwenye keshi nileteni hizo business
Kwa niondoke.
Wanangu mchane nsichane.
Chana.
Kweli ni chane?
Chana.
Demu darasa kwa watoto walibobea madawati yalitoboka kwa kudoneshea. Wagenesa ishaja mtano form 4.
Ah, dogo na kipaji.
Alofaulu sana alipata gafo shuleni.
Oh, dogo.
Akosi mchafu na bishoo ukuta mavya yamejaa pembeni ya choo. Masi ikianza vichwa vinagonga, mwalimu anafundisha hadi black kigonga. Kosa la Mbeya, mwanangu anafundisha.
Wankulisha kwa mangapi kwa asubuhi asubuhi vijiweni kama hivi. Nyumbani anatafuta umetoroka, unafanya mjanja mwenyewe jifanya kukimbia kimbia na kana nzio unapiga biashara sio kwa haja. Nyumbani yani ukitumwa unakataa, au sio? Na sasa hapa nikwambia kitu kimoja. Yaani baba mambo kaka vijiweni kama hivi mimi sipendi hata kidogo ninavyokuambia.
Oa anko, mimi nimechili na wanangu hapa maskani, unajua tunapiga vitu vyetu. Mbona unaniingilia kama hivyo?
Wala kubishana mimi au sio? Sio kwa Simba watu watoa sauti au sio? Nisikilize kwa makini. Mambo kijinga amestaki. Yaani dada kikutuma hivyo anakimbia kimbia toroka toroka ndio nini hizi?
Mimi nachili na wenzangu, mbona wewe unachili na wenzako sikufuatilii? Yaani baada ya kusaidia familia unaanza yani mambo ya bange nini? Mimi nipo tu nachili hapa, natulia.
Nisikilize kwa makini. Sasa kesho simeenda shule. Tatambua mimi na dakika mbili kuta nyumbani.
Oya wanangu, Ishaingia Simba hapa, kwa hiyo anko kashaleta vision. Kwa hiyo hapa ni muda wa kuachana hapa, kwa hiyo tutaonana mida baadaye.
Nuna tu, nuna tu, nuna tu, nuna tu, nuna tu, nuna, nuna, nuna. Oya we usinitishe bwana, ni mwenye kicha. Eti kisa ulitoka naye nikuogope bwana. Shambi wa kutaki ila bado una force. Udugu umekata.
Haya wewe mwenzetu, safari ya wapi tena saizi? Maana naona umeshachoka kukaa sehemu moja.
Naingia kwa mwanangu amesikigege.
Miguu imeshakuwasha sasa hivi. Kwenda kuvuta hiyo mibange yako. Kutwa mibange hivi nakusaidia nini wewe? Eh? Sasa nakwambiaje? Baki hapa nyumbani tusaidiane kazi. Hakuna kuondoka. Sijui umenielewa?
Oh, mbona unataka kunifuatilia katika maisha yangu babu? Mecha kuwa wewe mwanao mfuatilie. Mwanao avuta mibangi, avuta misigara mfuatilie babu. Muda wote anarudi hapa unamfuatilia kuja kuniambia mie vipi babu? Maisha kuwa sasa fatana kama nyuki na asali babu.
Sasa nakwambiaje? Nenda hapa, ondoka, nyanyua miguu yako ondoka. Ukirudi hapa hakuna chakula. Utafute pakula chakula, umenisikia? Unaniletea jeuri mimi kama nani? Eh?
Kuna njamba.
Nakwambia ukweli, maana humu ndani unisaidii chochote, kutwa unazunguka tu na hii dunia kama jibwa koko, unalandalanda tu mitaani.
Kwa mimi kile chakula chako nisikilize kwa makini, nitakupiga bisu la tumbo afu natoa baya, umesikia? Yaani sio ndikisa unani kiba chako ndio mimi kama wewe.
Mimi si mshamba, toa mguu wako hapa afu ondoka. Ukirudi mlango wangu nafunga, utafute pa kulala. Kalale huko huko kijiweni. Umenielewa?
Ndalala kwa matadali.
Nenda kalale huko. Hii. Ita ananipandishia kibesi. Nitakutia bisu la tumbo. Ha! Nyumba yangu anisumbue. Ngoja tuone leo atakapolala wapi.
Kwa majina naitwa Mr. Chaupepo, mtaalamu wa kupokea na kusambaza habari zisizonihusu, ukipenda niite mbea mtaa, yani street gospel. Na leo nimekuja kivingine kidogo, yani zali la mentali limeshuka kwangu leo, mimi nakula nyanya, nimekutana na mtoto mkali. Nisije kuongea sana nikashinda hata kutongoza. Sikia sasa, unajua Absa ni muda mrefu sana kuonaona tu mtaani, alafu natamani hata siku nikuite chemba nikwambie kila kitu kilichokuwa kwenye moyo wangu, ila nakosa tu nafasi. Sema nisiongee sana alafu nikaonekana domo zege. Sikia, mimi nakupenda, yani nakuhitaji, nataka uje kuishi nyumbani, yani uame pale kwenu, sababu nakuona unaishi sana kaka, alafu kaka kwenye hana hata kitu, yani msela tu.
Kwa hiyo cha upepo, yaani umenisimamisha hapa kwa ajili ya kuniambia upuuzi wako, si ndio? Yaani nimetoka huko kote hapa umenisimamisha, nikajua unaniambia vitu vya maana, kumbe unaniambia upuuzi.
Sio upuuzi. Hii ni true, yani true love. So unajua tena na leo nakupa makavu, yani chips kavu. Yani ninachoongea hapa ni cha kweli kwamba nakupenda na nakuhitaji. Sio kwamba nakutania. Kuhusu kakako usimwogope, sababu kakako wenyewe kapata kidemu, yani ana mchumba fiskali. Kwa hiyo wewe unatakiwa pale uame nyumbani kidogo, umpishe yule demu ili kakako aweze kuingia naye mida mida. Sawa.
Kwanza niache hapa, naondoka na wai. Inabidi niwahi kufika nyumbani kabla kakaangu hajafika. Nikienda pale nikimkuta kakaangu kitanuka. Kakaangu mwenyewe namjua. Kwa hiyo naondoka.
He, kaka jasho. Kumbe bwana hivi vitu vina wenyewe. Ila mwenyewe ndo mimi. Ai, mtoto mkali kanikataa hapa hadharani, hakuna mtu ananiona kweli. Chefu.
The order, impossible.